Mteule wa Mungu. Kwa hiyo tukutane kwenye darasa hilo. Wacha nimalizie hapa kipande kidogo, tukutana kule darasani tutaona zaidi. Anasema mstari wa 34, nimemaliza wa 33, hiyo Yeremia 31 mstari wa 34. Anasema hivi, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana. Kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitawasamehe maovu yao, wala dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa hiyo agano la Mungu ni kwamba tutasamehewa dhambi zetu, alafu tutamjua Mungu mkubwa, yaani bila kufundishwa. Atakayekuwa anakufundisha nani? Holy Spirit. Maana sisi ni barua, na amesema katika Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 3 kifungua kalamu yetu au wino wetu ni nani? Roho Mtakatifu. Haleluya! Na yeye ndo anayetutia katika kweli yote, atatufundisha kumjua Mungu zaidi na atatufundisha njia tutakayoiendea ili tuweze kuona uzima wa milele, huku jicho lake likitazama akitushauri katika Zaburi 32 mstari wa 8. Kwa hiyo mteule wa Mungu utakwenda kujifunza mengi. Hayo ndio mambo katika Agano Jipya la milele kati ya Mungu na mwanadamu. Ni mahusiano sasa direct. Baada ya Yesu Kristo kufa msalabani, tumeletewa mahusiano direct na Mungu. Haleluya. Mungu akubariki sana, tukutane YouTube.